Sasa ngoja, ili sakata linaendelea dadangu Muna na kaka, mbona silielewi? Kwa hiyo yani ngoja. Hatuja, mimi sipendi unakaa na mtu vizuri unamsaidia hata kama umsaidie. Unajua kuna kitu kibada kigumu kama kupata hifadhi. Jamani, kodi ni bei. Ukipewa hata banda la kulala hata ndani ya geti, shukuru Mungu. Haya sawa, ndio hatujui kakaangu umefanywa nini. Issue ni moja, ilikuwa umeiba hujaiba? Na kama umeiba unarudisha au unaomba msamaha? How does it feel mtu anakusaidia bado unakuja unatoa siri zake, alikuamini mpaka unajua vitu vya mtu. Yaani mimi sijui dadangu unataka na hali. Mimi hata uone tattoo za kwenye nyamri nyamri bambi nyomi, my nigga I don't care. Yaani sijui tattoo zangu za kwenye kiuno sijui, baba, haya mambo yangu huko. Kwani mbona ule ambaye amezaliwa malaika? Alikuwa na mambo yake huko, alivyoona anamhitaji Mungu akabadilika akawa na Mungu wake. Kwa hiyo tattoo zilikuwepo na wewe sio peke yako uliziona, hata mimi niliziona. Hujai kwenda naye swimming au kuogelea naye? Eti mimi nimezionaje? Uliziona swimming je? Kama tattoo zangu uliziona swimming za kwenye makalio yangu? Mimi najua kama umeziona Google, jamani mimi nimekele kwa mwenzenu. Na nilikuwa nimepanga nikuposti ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu. And as a young generation, as this generation, we don't do that shit anymore, man. Unaonekana ni da. Sijui nikupe jina gani nitakalokuboa. Si choko. Acheni ushamba, huo ni ujinga ushamba. Tunashindwa kusaidiana. Ndugu yako sio lazima mzaliwe, kaka ulichukuliwa kama ndugu. Na hayo mengine, yani mimi ndio sitaki hata kuongea. Umeiba almost so yote eti dola 2000 sidhani ni hela nyingi. Wewe unayo? Unayo? Ha. Ni yako. Ami mtu akiniambia hata 500, yani akiniambia sio eti 500, hela yenyewe 500 ni yako, pumbavu ya kwako. Utaitoa. Hiyo kitu imenikera. Nimetibukwa tangu asubuhi na nadhani mimi, yani mimi. Yaani hata kama sio unataka kutuambia nini kitakachoshtushwa, sio hata kama ulikuwa una mahusiano naye. Ni wa kwanza. Siri zilikuwa isidingo na ikaisha. Wewe utaongea vitapita, unaonekana kitu kwa mtandaoni, unakosa uaminifu, watu watakudharau. Mdogo wangu, sio kaka yangu, sio nani, mpumbavu, una akili. Unamwongelea mwanamke, mwanamke ni product, ni brand yake tu, akibadilisha wigi kabadilisha na stress. Acha ujinga wewe. Hivi unaweti kuna muda mwanaume anakaa chini tena anamdhalilisha mwanaume, unajidhalilisha wewe, unaonekana una kolodani, kolomelo hili. Sijui kolodani, sijui kolomelo hilo ndo hauna, unaonekana mpumbavu, una akili, una kifua. Kwani ungekaa kimya ungekufa? Au kamtafuta una maana mtu unapokuja Insta eti hujatafuta private, hujatafuta private, wewe unasoma message ya ujibu. Umezima simu zako za kupiga simu. Kama kitu kama hivyo vinaboa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ndo nakaga na watu sio ndugu zangu. Na mimi ndo niko lafu vipi? Naweza nisifue kufuli langu wiki nzima nikaliweka hapo kwenye dustbin. Naweza nikatoka huko na udenda wangu na koloma kama nguruwe. Sasa nikipata watu kama wewe watano, mimi maisha yangu si yako huko vuru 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 vuru. Maana mimi ndo nakopaga hadi unga, ambaye akopi binadamu huyo nani? Hata Bill Gates mwenyewe ana madeni. Acheni kujidanganya, maisha msifanye mnamnyoshia mtu kidole sasa. Anamtumia Mungu. Wewe mbona huwezi kumtumia Mungu anavyomtumia akakubariki kama anavyompa yeye? Haya, anapewa hela sio avimbie. Mbona na wewe uendi kupewa na huyo mtu hizo hela uposti Insta tukuone? Mbona wewe huna za kuposti kama yeye? Anambebea mtu mizigo. Mbona haja kuamini wewe huyo mtu akakupa mizigo yake ukaibebe? Akumletee dukani kwake. Acheni upumbavu, muda mnamwongelea mtu ujinga. Mngetafuta zenu ugali, marage, mkala. Mimi vinanikia kwamba sio kitu cha kuchekelea mtu akiwa anadhani. Kuna mambo yako watu ambao hawayajui. Mfanyia mtu ubaya alafu unategemea kulipe mema. Wewe umemzimia mtu simu, una hela zake, toa dola 2000, una hela umepokea za biashara kitu gani? Mungu wangu sana, Mungu anisamehe inshallah Mwenyezi Mungu. Mimi naongea nilichokisikia. Sasa wewe akakushtaki wapi? Mtu yuko China uko afanyaje? Insta ndo mahakama kuu. Wewe unaona kama amekukosea na mtu umeishi naye vizuri, unasema sijui nini nini nini, nimezijuaje takwimu zako? Hata kama kwa mnalalana, mimi yani mimi mwanzo mimi ningeruka na wewe. Huyu zina hataki niongee. Mimi ningeruka na wewe. Kutoa kuruka na wewe. Udhalilishaji wa kijinsia. Tayari.
Umekuja kujitia kwenye kesi za mitandaoni, ungekaa zako kimya, alabii ipo. Maana mtu ashafungua na kesi, unakuja juu eti nakuja kukupokea. Unajiamini nini wewe mpumbavu wewe? Unafikiri serikali hii ya Magufuli ni ile wewe?